Back in our classroom, in our club, in our getting ready session to go out.
Yeah, man. Yeah, man, yeah, man.
Sijui unanielewa?
Yani kama tunafanya warm up.
FNL ni herufi tatu tu.
Yeah.
L zinasumbua.
FNL. Hewani kabisa.
Ukitaka definition ni Friday Night Live.
Kwa Kiswahili?
Unasema? Mie tena sasa hivi.
Hawaichezi.
Au tuulize Kinondoni. Au tuulize Kinondoni labda.
Kinondoni bwana washai zangu ambao mpo wapo wapi kule, tumeenda kwenye Instagram hapa au kwenye Facebook ya East Africa Television.
Ah! Hatari sana. Katika vipengele ambavyo mimi vimenipa furaha ni pale takwimu zilipotoka na kuelezea ukweli. Unajua sijui nani kafanya zile takwimu, sijui.
Na asilimia alitoa, lakini akusema 100.
Lakini fresh. Tuko na Lulu Diva in the house.
Yeah, Diva Divana. Bwana
Country boy, Country Wizzy in the house.
au uko na mzigo.
Tuanze wapi mzee mwenzangu?
Kama tuanze na mwanamke hivi, kapendeza sana, kapendeza sana na hii inaitwa abai au nini?
Tuanze ladies first. Assalamu alaikum. Naona kipindi fulani cha Ramadhani umeamua pia sio mbaya.
Twende na mwezi.
Twende na mwezi.
Kwani unafunga?
Oh, for real. Yeah.
Unafunga?
Nafunga, yeah.
Ili nini?
Sasa
Abaya, dashi dashi, ni hei ni hei.
au kashente ila
Oh my God.
Au kijora.
Ah!
Nataka kijora. Yani kimepewa editing. Unajua kijora fulani amazing.
Ati kijora.
Kimeboostiwa.
Sema umedamsh.
Oh my God. Okay. Hii sijui tuseme ni abaya.
Hii itakuwa abaya.
Yes, it's abaya.
Hii itakuwa baya.
Lakini una abaya.
Yes, ni abaya. Nimepata pale 2 Dubai Collections.
Unatusumbua sasa hapo.
Aya basi sawa, mashavu
Yes.
Hapo unatusumbua.
hayo mara. Sasa hivi ngoja mzangu mimi niulize kitu hapa kwenye funga.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Hivi funga siku hizi watu mnaweka kope, mnaweka macho ya nini ndani, mnaimba kwenye birthday zenu. Hivi utaratibu umekuwaje watu wa Kiislamu?
Nadhani kila kitu ambacho kinahusiana na dini ni imani. Yaani kufunga si kuonyesha kukufurahisha binadamu kama nafunga. Naweza nikakwambia nafunga afu nikiingia ndani kwangu nakula.
Ndio.
Lakini kama nimefunga ndani ya imani yangu, katika nafsi yangu najua mimi ninafunga, basi Mungu anaipokea. Yale mengine ninayoyafanya Mwenyezi Mungu ataniadhibu kwa yale ninayoyafanya, lakini funga yangu iko pale pale.
Kwa hata
Nashangaa watu wana panic, labda Lulu kwa nini umefanya hivi? Sometimes niko kazini.
unafunga unaweka kope inchi 6, inchi 12. Ndio na watu mtaani naongelea tunavyoongelea. Au hata mama nyumbani Tanga sio kama anafurahishwa.
Hapana, of course kazi zangu zinaniruhusu kuwa hivi. Yaani na mimi mwenyewe nilivyo napenda hivyo. Kwa hiyo nikikaa pia nisipoweka nitakuwa na fake.
Kweli?
Ambapo pia nitakuwa najilazimisha kufanya tu kwa sababu ni mwezi
True that.
Sasa ya nini?
mtukufu. Mimi ninachoamini ni kama mwezi mtukufu ni kila mwezi.
Kwa wewe.
Ila huu mwezi umepangwa tu kwamba ni mwezi wa Ramadhani.
Fine. So achane nayo.
Yeah.
Sawa baba.
Ufunge usifunge, it is up to you.
Kila mtu na mitikasi yake.
Mimi natamani kujua, critics ni nyingi sana mtaani. Mimi ni kati ya watu ambao pia wanapata nafasi ya kuweza kukutetea kwa nguvu nyingi sana mpaka sometime nasema hey, kwani huyu Lulu Diva mimi amenipa nini haswa?
Ndio.
Kuna watu wanasema Lulu Diva hajui muziki, muonekano tu mzuri lakini muziki hajui.
Hi. Kumbe.
Wewe una feel vipi unapokutana na comments kama hizo?
Oh, labda ndio baba.
Me I think hizo comments zao ndo zimenifanya mpaka leo kuwa hapa.
Oh yeah.
Kweli.
Mi naweza nikasema kwamba Lulu Diva wa mwaka jana mwaka juzi ni wa tofauti. Sasa hivi Lulu Diva amekuwa mkubwa, ni mwanamuziki mkubwa. Ukimzungumzia Lulu Diva unamzungumzia artist ambaye yupo katika list ya wasanii wa kike wa Tanzania. Kwa hiyo hizo comment ambazo ni negative ndo zimenifanya mimi niweze kutafuta mwalimu wa sauti, zimeweza kunifanya nimtafute producer mzuri, zimeweza kunifanya nimtafute labda mwanamuziki mzuri nifanye naye kazi ili kuweza kupata kitu kizuri zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo
Hapo hapo.
Sasa hivi una vocal coach kumbe kama kina Beyonce, safi sana.
Hapo ngoja, hapo hapo. Country. Country. Mpaka unafanya kazi na msanii, mnakuwa mna chemistry au?
Au physics. Mpe mic si kama au
Mna chemistry, mnakuwa lazima muwe na chemistry.
Yeah, cha kwanza chemistry, lakini hata kama ni chemistry na anayeanzisha wewe unaifuatia, lazima pia uende na chemistry ile ile ili muweze kucom.
Kwa wewe na Lulu Diva, leta ile mic nyingine. Dea, unayo hapo?
Na kumbe kasharudisha Dea.
Yeah.
Unajua Dea anakaa nao nyumbani.
Wewe na Lulu Diva mna chemistry?
You can see anajiita sexy lady and I'm the swag daddy. Sexy lady amekutana na swag daddy.
You're a sexy lady, swag daddy.
Yule boy.
Man, it's a love session.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unakuwa pia unavijua vya Lulu Diva na nini, emotion wise akiwa amekereka na nini, si ndio?
Do you understand? Yeah. Kwa upande wa studio sasa unaongelea.
Au kuna pia na baada ya studio.
Ah, no, akiwa studio sometime unaweza ukachelewa labda vile vocals au tunachelewa interviews.
Hivi
Kama sasa hivi nimeona sasa alikuwa amekasirika. Mzee haufiki, nikamwambia dakika 5 tu mama.
Kwa
oh yeah, true.
Do you know, kwa hapo ameshakasirika
namalizia shopping.
Hivi ni kweli Lulu Diva ile tattoo haipo, umeifuta?
hapo.
Ipi tena?
ya wapi? Ya kwenye mkono. Yeah.
Au
Tattoo gani umefuta?
Ya hapa mkononi.
Ilikuwa imeandikwa nini?
Njoo.
Joe.
Yeah.
okay.
Ah, your ex-boyfriend.
No?
Nani?
Ngoja sikia.
Tatu alifuta yuko bwana Tibwai bwana.
Sasa tukaanza hamna bwana. Hii ya mkononi ndio ilifutwa.
Au hiyo ni ya shingoni.
Hii si hii
Ya shingoni ndio yenyewe.
Hebu niacheni kwenye shingo
Shingoni si
ngoja
yangu.
yenyewe.
ya shingoni bwana.
Hey! Nini?
Tumeiona bwana. Iko huku. Ngoja.
No, no, sio ya hapo.
Ya kiunoni.
Tafadhali ni huko.
Hii. Ngoja mimi tatu nazijua, tuone.
Nimefunga huku kushikwa hapana.
Hatukushiki usijali.
Ila
Hapa Joe iko hapa.
jo tena.
Ni ndio ilifutwa.
Makini au
Yeah.
Ukaandika nini?
Lulu Diva.
Kwa nini ulifuta Joe?
Ni kwa sababu ni maamuzi, no tattoo ni urembo, eh? So ni kama urembo mwingine unavyojisikia sijaupenda, nimeuchoka, unabadilisha. And then ukiangalia kwamba mwili ni wa kwangu, sipangiwi na mtu yoyote, so
Kuna watu wanasema because mli break up na Joe, kwa ukaamua sasa hii haina kazi Joe.
Sasa ukisema Joe kuna watu hapo kiwalani mdau hajui Joe gani unaimaanishia. Joh Makini au Joe nchi jirani.
Hawezi kuwa makini. Oh, ni Joe nani?
unapomzungumzia huyo Joe ni mtu ambaye hajulikani, ila niliamua kuweka tattoo kwa sababu nilipenda, nilivutiwa. Then baada ya hapo nikaamua kufuta.
Nilijua labda mzee wangu Joe 001, lakini kama huyo sio sawa. Okay.
Kuna watu wanasema Joe pia ndo alikuwa supporter mkubwa sana wa kazi zako za muziki.
We.
Kwa hiyo mlivyo break up na ukafuta na tattoo na muziki wako pia ukawa tatizo, umeanza kuyumba. Is it true?
No, yani ukiangalia kwanza, mimi hii tattoo nimefuta muda mrefu sana na nimetoa ngoma nyingi tu na zimefanya vizuri, kama Ona imefanya vizuri,
Ndio. Ona sasa
So
Mapopo inafanya
ona.
ina maana alikuwa akubali.
vizuri.
Tufute ile kauli ya Joe alikuwa anambana kwenye muziki na nini.
Haiko najua sasa hivi nafaa vizuri.
Aja, yani siwezi kusema alikuwa ananibana au alikuwa anibani, ila sema ni katika maisha kuna wale watu ambao wanakuja na wanaondoka katika maisha. Kwa hiyo katika maisha lazima ukutane na watu na lazima wataondoka. So lazima u accept that.
Wait, wait, wait. Pia wewe mzee mwenzangu hizi uzijui. Tatizo lako la kukaa Kinondoni.
Niambie, nigusie mkubwa.
Mimi nasikia chanzo kikubwa ilikuwa ni ile project ya Lulu Diva na Rich Mavoko.
Na Rich Mavoko.
Ikaenda project, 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 ikaja ikawa project.
Na Rich Mavoko lazima
Ni kweli?
Tatizo lenu
tutauliza kitu kwake.
Sisi tena.
mnapenda sana kusikiliza ya
Sisi tena. Sisi.
Ndio atakwambia sasa.
kuambiwa. Wa Kinondoni, wakaka wa Kinondoni.
Ndio.
Au naogopa dea.
Kijana machachari kabisa kutoka Kinondoni.
For real, yani mnapenda sana kuambiwa vitu, lakini mimi labda nikwambie tu, mimi sifanyi kitu eti kwa sababu wewe utamind. Nafanya kitu kwamba mimi mwenyewe Lulu as Lulu napenda.
Kwa hiyo ulimtunuku Mavoko kwa sababu Lulu alisema ngoja nimtunuku Mavoko.
Hapana, kwanza Mavoko sijawahi kuwa na mahusiano na Mavoko.
Hata one night stand. One.
Hata afternoon tu au breakfast. No.
Sasa hivi kwa mfano labda unasikia bwana Mavoko bwana alikuwa kundi fulani, sasa hivi yupo tu mwenyewe kama anaonekana yuko kama nguvu imepungua, sasa hivi kwa Richard tu.
We never date.
Nyie wadada dada ambao mlikuwa washikaji zake kipindi kile yuko sehemu fulani mlikuwa mnamsupport, DMs nyingi, comments nyingi, kumposti, siku hizi kama mmerudi nyuma hivi. Ukisikia raia wanasema kama hivyo, yani kwamba wanawake wanataka wanaume wenye kiki tu au kuwa karibu na watu wenye kiki tu. Bwana mimi Rich kweli bwana, mimi si mimi ninavyoona kama kapungua kimuziki. Au bwana sasa kwani kama mnamuweka mbali?
Sasa hiyo unaona wewe.
Mimi nimeongea kama mimi.
Okay.
Kwa sababu sijapata hit song yake muda mrefu.
Ila mimi ninavyosikia sasa hivi Lulu Diva anamkataa kwa sababu boost imepungua.
Sasa ndio nakwambia,
Sasa hivi
Lakini let me tell you,
ndio
anamkataa sasa hivi.
ngoja nikwambie ni kitu.
wadada wanataka mtu ambaye ana damu.
Hebu ngoja tumsikilize
Ngoja aseme kitu.
Okay, sio kila swali ni la kujibu.
ili utaki kulijibu.
Of course, kwa sababu pia vitu ambavyo vinaongeleka nadhani pia vingi havinihusu. Actually nikiwa nasikia vitu ambavyo siko involved, sihusiki, yani hakina chochote cha ukweli, sioni sababu yoyote ya kukiongelea.
Kwa hiyo ilikuuma ulivyosikia hivyo like wewe na Rich Mavoko mna thing.
Kama watu mmekuwa mbali naye kidogo.
Kitu chochote ambacho hakina ukweli hakiwezi kuniumiza. Na ndio maana hata issue zote zinatokea, sijui wanaongea nini.
Kwa hiyo nataka kuniambia bwana Mavoko hawezi kuvimba kabisa hapa na wewe hivi. Inawezekana hivi ni hapa ni height gani?
Wewe uone hata tunapishana.
Chini kidogo hapo.
Kwa hawezi. Yeah.
Kwa sababu Rich ana mahusiano yake na mimi na mahusiano yangu.
Hivi basi poa wewe Rich.
Sasa hivi ngoja, sasa hivi una mahusiano na date na nani? Joe umefuta, unaweza ukaandika kitu kingine tu tuwe prepared.
Sasa hivi niko single kwanza.
Unatuchanganya. Una mahusiano yako mara
Bwana mkubwa Idris sasa ana shemeji.
Nilikuwa na mahusiano yangu for that time kwa sababu
uko single.
Bwana mkubwa Idris shemeji ana?
Rich sijaanza, wait.
Ana shemeji.
Rich nimeanza kuongeleka na Richard ni lini? Sitoka mwaka jana. So for that time nilikuwa na mahusiano, but now sina mahusiano.
Sasa hivi you are single.
So now you're very single.
Yeah.
Au na
She's single and available.
Sijasema hivyo.
are you looking?
Okay, you look.
No, niko kwenye mapumziko.
Bwana angalia bwana country, sijui akasema na wewe pia umemsumbua Lulu Diva bwana.
Mi mzee bwana. Mimi nachungulia michezo.
Wewe mzee. Kama inawezekana ikawa pia fresh tu.
Mimi nachungulia michezo tu. Wazee tunacheza draft.
Bwana tuje kwa country au tu Bwana mimi uje bwana, mimi kwa sababu mimi ni mtu ambaye naruhusiwa kusema chochote.
Tuje kwa Country. Wewe hapo yani.
Na naruhusiwa kufanya jambo lolote. Sema inavyoonekana wewe na Chin Bees kama mko poa. Unajua jana sijui lini kuna interview fulani kwa naisikia nini anasema wewe ni wewe unajiita nini father of trap.
Yeah.
Jana akasema wewe ni king kwenye nini?
Kwenye same territory sijui
Nini? Neno la Kiingereza. Yani kama kwenye ima yako wewe
ima yake.
Ngoja, hilo ndio neno ulikuwa unalitafuta.
tu. Ndio hiyo bwana
Yeah.
Same territory.
territory.
Ah, yeah.
Territory.
Territory.
Yeah, you understand me?
Washikaji zangu.
Yeah, huyo ndo baba sasa.
Sasa yeye kama anaonekana kama yeye ndo anaona yeye noma kuliko wewe.
Yeah.
Afu yeye anasema yeye anafanya kama nguo zake
What you got to say?
Cha kwanza, as you know, Lulu Diva alikwambia kwamba ukweli ndo unaumiza kuliko uongo. Do you understand me? So unaweza ukaona ukimuuliza kitu lazima panic kuhusu Country Boy. Anakuwa na hype ya juu, oh, no, hawezi kitu hata.
Yani mapovu yanamtoka.
Yani anakuwa na jazba sana. But ukiniuliza mimi nitakwambia Chin Bees ni msanii mzuri na ni king kwa sababu I'm the father. So baba amezaa wafalme wengi sana. OMG, they're the kings.
Is it
Do you
Father of you.
true unafanya collab nyingi sana sasa hivi umekuwa ni mwepesi kupatikana?
understand?
Yaani one phone call away, Country huyu hapa anafanya collab na wewe.
Unadhani ni collab gani ambazo umezisikia au kuziona nyingi za One Call Away? So mimi sina collab ya One Call Away. Mimi na collab zenye mafanikio na collab ambazo zinanipa mimi airtime kubwa, zinanifikisha mbali, na ndio maana nafanya kwa sababu msanii mkali lazima uwe featured, watu wakikusearch pale Country Boys zinakuja ubora wa kazi yako. Unapokuwa na demand kubwa, maana soko lako linahitajika.
Yeah man.
Huwezi kuwa msanii mkali afu ukasema ufanye collaboration.
Yeah.
Hiyo spirit ni mbovu na huo sio ukubwa. Lil Wayne amekuwa mkubwa kwa sababu alifanya collaboration 100 mwaka 2007. Do you know that? Alifanya collaboration 100.
Yeah, ndo unanijuza hapa mzee wangu.
King Zilla, rest in peace, alikuwa bora kwa sababu ya collaboration ambazo alikuwa anafanya na wasaidia watu wengine pia. Chidi Benz ilikuwa utoke lazima ufanye collab na Chidi Benz na aliwapush watu wakawa wakubwa.
Chidi Benz chuma. Mzee wangu Samecha.
So ukisema mtu unakosea kufanya
Ndio.
True that.
collaboration unakuwa na bugi.
Kweli, tuachane na haya mambo ya collaboration.
Yeah.
Let's come to your relationship status. Ukiwa kama father, pia relationship yako inakuwa ya kifather. We know your girlfriend Nancy, is it Nancy? Yeah, true that. Kuna watu pia wana picha zingine za Nancy huko na wazungu. Pia ni wanasema hey, imekuwaje tena?
Eh?
Sasa unajua ubaya ni kwamba you can see mimi naweza nikaa na Lulu Diva nikamkiss nikafanya chochote. I can do like mimi ni Mnyamwezi and alafu mimi ni mtu ambaye if I remind you, nawaambiaga watu kila siku mimi ni Mnyamwezi.
Oh. Yeah, open relationship. Yeah.
Napenda girlfriend awe Mnyamwezi.
Kweli.
I have time. Unajua katika maisha unatakiwa u have a good time, good moments.
Yeah man.
Yeah.
Umenielewa? Eh? So sijafika katika malengo ya kusema kwamba niwe serious na relationship ambayo itanifanya nimlimit mtu. Nipo katika ku have fun. So my girlfriend anatakiwa have fun. Anaweza kukutana na washikaji, akapiga nao picha. Ubaya ni kwamba Watanganyika ni watu wepesi, watu wazito sana, watu wazito sana, yani wazito sana kukubali mabadiliko.
Wape picha, story watengeneze wenyewe.
Kwamba dunia sasa sio kama ya zamani.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Dunia mwanzoni ilikuwa mimi wakati nafanya rap game hii ambayo ya trap mnaisikia sasa hivi imekuja kuwa noma.
Ni.
Nimeanza way back.
Yeah.
Tunaonyetea kwa nyuma 2012 huko nimefanya hiyo, ilikuwa ni trap. Lakini nilikuwa naonekana muziki fulani wa kibisho, au bwana Country Boy anafanya muziki gani huyu?
Yeah. Huyu atakuwa shaanza kutumia madawa huyu tu.
Huyu bwana, huyu mtu wa kishua tu huyu anaimba imba nini?
Shaanza mabangi huyu, eh.
Ndio muziki ambao sasa hivi umenifanya Country Boy amekuwa best rapper.
Eh. Pia
So unyamwezi wangu mimi unanifanya niwe flexing katika maisha mengine pia.
tuje kwenye mziki wako huo wa Kinyamwezi.
Yeah.
Unapelekea watu kusema sasa Country na data. You know?
Kwa nini?
Kwa sababu Unyamwezi unakuwa ni mwingi ujue.
Mimi sidhani katika unyamwezi wangu nimepitiliza sehemu.
Yaani uko mbele ya future, mbele ya time.
I'm humble, but I'm humble.
You're humble. But in front of time.
Up and then the time, and I go with the time.
Unajua, oya, watu wakwambiaje swaga za Country zimehama jiji.
My problem is
Sio, umeelewa? Yaani kama kadi kuna watu wanaona sasa, sasa Country kuna
so, yaani unajua
The life world time.
hawana ashaanza.
JFK, we call it JFK, Joint Force Kings.
Yeah?
We need to JFK, we to force, wa join.
True that. Wewe ushawahi kuhusishwa kwenye swala lolote skendo za madawa ya kulevya na nini kitu kama hicho?
Actually nilikuwa naambiwa hizo story, nilikuwa nasikia chini kwa chini sana kwamba Country Boy, and that moment yeah.
Mi hata kuna kipindi kuna tour, mimi unajua nasafirigi pia na wasanii.
Umeelewa? Mimi najua hivyo vitu.
Kuna tour fulani,
Subiri ngoja amalize mzee mwenzangu.
Yeah.
nitaka mimi niongezee hapo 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 ya kuna tour fulani via show fulani ambayo siwezi kuitaja na hiyo kwenye mabano walikuwa wanamnyima show kwa sababu kuna siku na wasanii gani, kwa sababu bwana yule labda anatumia drugs, labda anafanya vitu gani gani nini nini.
Go on, go on, go on, go on.
Hiyo kama nishaisikia story. Sijui kama ilikufikia pia mkubwa wa kazi.
Yeah, ilinifikia. Unajua dunia ni pana. Unaweza ukahisi kama unamnongoneza mtu, kumbe unavyomnongoneza ni kama vile umewekewa speaker nyingi sana za kusikika Dar es Salaam nzima.
Ndio.
Kwa sababu mmoja anamzaa mwingine, umeelewa? So ripoti zilikuwa zinafika and by that time nilikuwa kwa sababu imetokea situation kipindi ambacho nilikuwa na hang out na Na brothers ambao nilikuwa nafanya nao kazi, and by that time walikuwa wanashutumiwa na tuhuma za madawa ya kulevya.
Yeah.
Mimi nilikuwa nafanya kazi, mimi kakangu Babu.
Yeah.
Babu ni my brother kabisa.
Rada pia.
Yeah, true that.
Babu ana role na kina TID, marehemu Albert Mangwair. Mimi Ngwea ni mentor wangu, umeelewa? Huwezi kuniambia eti sababu Ngwea sio kuna fani eti niache kwa kazi.
Yeah. Na wewe kwamba una wewe utafanya.
I need to learn. I need to learn, bro.
Yeah, true that, true that, true that.
Nimekuwa mkubwa Country Boy huyu kwa sababu nimekaa na wale watu wamenifundisha vitu.
True that, true that.
Na kufanya mambo yale ni maamuzi yako mwenyewe, sio kwa kufosiwa.
So tunafuta ile kauli ya kwamba kuzurura na mwizi haikufanyi wewe mwizi.
Huyu mwizi.
No man, haiwezi kutokea.
Oi, na bichi tuondoke na short break right now.
Yeah.
It's a good Friday Night Live. Lulu Diva in the house looking so fine and unajua mwezi mtu so siwezi kusema lakini hey, you are allowed, my friend.
She's sexy, man.
Oh, I will be right back.